Jaluo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nataka msikie huu dada bila nasema. Dada nadai yeye ni kandama, oye ni kiomboi, oye ni maid, oye ni house girl, oye ni housekeeper, oye ni house manager, management or manager, oye ni house helper, oye ni house girl. Anasema kwa nchi ya Waarabu, niseme Middle East, niseme Saudi Arabia, niseme Gulf, Qatar. Anasema mabochi wengi huko na ambao wanaongoza sana ni Kikuyu na Waluhya. Hao ndo mabochi wanaongoza sana, alafu nafuatwa na wale wanatoka Coast. Anasema Wajaluo ni wa kidogo, na comment section pia wanasema Wajaluo ni kidogo. Anauliza swali, kwa nini Wajaluo ni wa kidogo? Kwa kuwa mbochi kwa Waarabu. Wanauliza kwa nini, shida ni wapi? Wajaluo ni wadosi, wataki kuchoka au wataki kuteseka au masikini hakuna. Wacha nikwambie wanawake Wajaluo, wanawake Wajaluo wapendi kukontroliwa. First, si kukontroliwa ki ni mbaya, hapana. Wapendi kusomewa. Unaona Waarabu na Wahindi ukikuwa fanya kazi nao wanapenda madharau, do this, do this, matusi, do this, do this, matusi, si unajua. So wataki hiyo command saa yote nini nini, anataka respect. Hata kama unamtuma anataka respect, hataki kelele. Ndio maana kazi nyingi ya maid Mjaluo hawezi fanya, hawezi fanya. Afadhali akuja afanye kibarua yao, kama ni kuosha nguo, aoshe nguo, aende hiyo saa iishe, ulipane, awachane na wewe. Hataki kukaa hapo mpaka unamwonyesha madharau. Kwa sababu gani? Kwa mkono ako haraka sana kutumia mkono, anaweza kuunda ngumi mbaya sana. Mwanamke kwa mwanamke anaweza kuunda ngumi. Ile mtu mwanamume mwanamke Mjaluo anaogopa ni mwanaume. Mwanamume yoyote anaweza msomea Mjaluo, anaweza weka Mjaluo mwanamke kama slave yake mwanaume, lakini mwanamke ai Mjaluo mwanamke ana madharau mwanamke mwingine mbaya sana. Huwezi mletea ujinga, kwa sababu mwanamke Mjaluo na wewe ni mwanamke umemchokoza, ako ready kutandika wewe, ako ready kwa uo. Lakini kwa mwanaume Mjaluo mwanamke atanyenyekea. Mjaluo mwanamke kwa mwanaume atanyenyekea, lakini mwanamke mwenzake ayayayaya, ujinga pendi, ukumbafu pendi, ufala pendi, hapo mkono itatembea, matusi itatembea, hizo vitu vili haya, hata kubembeleza, atakuona, atakutukana, lakini haoni kama haoni unashika mkono itatembea. So wacha tumsikie udada, usikie pia anateta kama anasema ukweli, anasema uongo.
Mko wapi? Hebu kama wewe ni Kadama na wewe ni Mjaka na unaniwatch, hebu weka hapo love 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 ya blue. Juu kuna mtu amesema kwa comment section out of 100% makadamas only 5% ni Wajaluo. Ati like mademu Wajaluo si wengi wenye wanakujanga huku. The rest tribes ziko kwanza wameongoza ni Wakikuyu, mademu wa Costo, Waluhya, au utapatana nao wako wengi, wako wengi sana, lakini Wajaluo ni wachache. It got me thinking. Hata sisi time ya training tulikuwa mademu 170. Mimi nakumbuka tulikuwa mademu 170, lakini mademu Wajaluo wenye naweza nikakumbuka wenye walikuwa hapo walikuwa wachache sana. Sidhani kama hata walifika 20, walikuwa wachache sana. Namba kubwa ilikuwa ni Waluhya, alafu sasa sisi Wakikuyu, and then sasa hizi tribes zingine sasa, lakini the biggest number ilikuwa ni Waluhya, Wakikuyu and then people from coast, watu wa coast. Like hata huku generally ile watu wenye wanaongoza huku ni watu wa coast, Waluhya, Wakikuyu. Kwani rada, mbona hawakujangi? Juu pia mi nishai notice si wengi, si wengi by the way, wako lakini si wengi. Rada ni gani? Mbona mkujangi? Is it that mnaishi poa huko hivyo home ama mpendi tu kukuja?
Ama is it that wengi wenu nyinyi si masingle mother? Unajua watu wengi wenye wako Gulf, mademu wengi wenye wako Gulf by the way ni masingle mothers. Kwa Wajaka hakuna masingle mothers. Juu wenyewe mi pia nishai notice hiyo guys. Hebu kwanza kama wewe ni Mjaluo tuwekee hapo hivyo love love ya blue, alafu mtuambie aje kwa nini nyinyi hamkuji ama huko kwenu hakuna masingle mothers juu ni kama tunateseka peke yetu bwana. Yai to. Jaluo mko wapi? Hebu kama wewe ni Kadama na wewe ni Mjaka na unani
Nadhani umesikia huo dada anasema. Anasema wale wafanyikazi wanawake wamejaa Gulf, wengi yao ni masingle mother. So masingle mother wamejaa na Waluya na Kikuyu, ninyi ndio single mother ambao wamejaa Gulf. So wanauliza kama Wajaluo si masingle mother. Hmm? Kuna macomment ukiangaa hapo utashangaa. Utasikia walisema wengine wametravel kama hii anasema wametravel 120 only 3 were Luos. Can you imagine? Hmm? Lakini pia Wajaluo watakuja waseme kwa nini unapendi kwenda Saudi Arabia? Au bila unasikianga issue ya Saudi Arabia sijui wanafanya nini. Na gani Wajaluo mnahofu hizo vitu. Sijui utafanyiwa hivi, sijui unafanyiwa hivi. Unajua wanaogopa kifo. So wanaogopa kurisk. Ndio nadhani Wajaluo wako wengi huko. Hawako wengi hivyo kwa sababu gani? Wanaogopa hiyo risk, sijui ukifanya hivi utanyongwa, sijui nini nini. Hmm? Saa ingine bocha akikuapproach na umpee nyash utanyongwa, so wanaogopa. Hmm? Nadhani wanaogopa hizo. Hmm. So Wajaluo kama huko wengi hizo nchi ya Waarabu, sasa anzeni kukua wengi nchi za wazungu, hizi nchi ya China. Endeni China, endeni Russia. Hmm? Kwa unaogopa kwenda hiyo nchi ya wazungu, endeni hizo nchi nyingine. Wajaluo nadhani umesikia bila mama amesema. So nyinyi ndio umejua ukweli iko wapi. Hmm? Nyinyi ndio umejua ukweli ziko wapi. Hmm? Sasa tunakuja huko na Homa Bay ni Yemen. Si tuko Yemen na Homa Bay. Hmm? Hmm? Hata kama hawako wengi. Madam anasema hata kama nyinyi huko hauko wengi. Hajasema hakuna kabisa. Hauko wengi kama wa Somalia. Kwa nini hujauliza? Kwa nini Wasomalia wako wengi huko? Wasomalia wako huko? Hmm? Wasomalia wako Kisii najua wako. Je, Wasomalia wako wengi huko? Na kabila gani Kenya pia? Waswahili umeshasema wako wengi. Je, Wasomalia wako wengi kweli? Hmm? Kabila gani tena tunaweza sema? Borani, je, wako wengi huko? Wako wengi. Hmm? Masai, Turkana, Kalenjin. Eh. Kwanza Kalenjin pia wako huko. Hebu tuambie ni Kalenjin wako wengi huko pia? Hmm? So means Manailota wako wengi huko, Mabantu ndio wamejaa huko. Hmm. Hiyo ndio kitu naweza sema.